Hii ni sehemu ya 15 ya simulizi inaitwa Yatima Mimi iliyoandikwa na mtunzi Bahati Mfilinge. Nambari zake ni 0763028769. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mixi. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo ghafla, pale ambapo alikuwepo mtoto Nasra, mwanga mkali ulitokea na ule mwanga uliomulika usoni mpaka wakaanza kupepesuka wote watatu, na huku alikuwa amekodoa macho tu kama mijusi iliyobanwa na milango. Kilichoendelea, hii ni sehemu ya 15. Madam Nuru ule mkanda aliuachia pale pale na ukaanguka mpaka chini. Yote ilikuwa ni kutokana na uoga ambao walikuwa nao, jambo ambalo alikuwa ameliona mbele yake alikuwa hajawahi kabisa kuliona tangu amezaliwa. Hata mumewe yale mawenge yaliyembwata yalikata kabisa pale pale. Mtoto wao Sasha ndio kabisa mpaka mkojo ulianza kumtoka pale pale. Kule porini sasa, mzee Junge pamoja na mtoto wake wakiwa juu ya mti walishangaa kweli kweli kumwona ndege mkubwa alikuwa anatua karibia na wale swala. Shauku yake kubwa mzee Junge ilikuwa ni kutaka kuona huyo ndege anawachukua vipi wale swala kwenye mtego. Walikuwa wanazidi kuangalia tu kwa umakini wa hali ya juu kila sekunde ilivyokuwa na katika dakika kama 10 zilikatika, yule ndege bado alikuwa amesimama tu vile vile. Alipogonga dakika ya 10 yule ndege alianza kutoa mlio mithili ya kwale, alikuwa anaita makinda. Mara baada ya dakika 3 kutoka yule ndege aanze kutoa ule mlio, walishangaa kweli kweli kuona ndege mwingine alikuwa ametua, na punde wote waligeuka fisi. Ama kweli kustaajabu ya Musa utaona ya Firauni, alijisemea vile moyoni tu mzee Junge akiwa anazidi kuangalia tu hilo tukio la ajabu. Wale fisi walisogea karibu na wale swala. Walipofika walicheka kwa muda usiozidi dakika 5 na kisha walianza kuotoa wale swala kwenye mtego, kitu ambacho kilikuwa kinazidi kuwachanganya mzee Junge pamoja na mtoto wake. Mbinu ambayo walikuwa wanaona inatumika pale kwa hali ya kawaida tu kwa mnyama haikuwa ni kazi rahisi kabisa kufanya kama vile. Mzee Junge kwa umri ambao walikuwa nao, moja kwa moja alijua kabisa ni mambo ya kishirikina. Alijua kabisa kwamba kuna watu wake wa karibu walikuwa wanamuonea wivu na ndio maana walikuwa wanamfanyia kama vile. Wale swala walitolewa na fisi, ajabu wakaanza kuburuzwa kuelekea msituni. Mwanangu, sasa hapa tushuke tuanze kuwafuatilia hawa fisi. Chukua na hii dawa iweke mdomoni. Mzee Junge alimwambia vile tu kijana wake na kumpatia dawa ambayo hii haikufahamika kabisa ilikuwa ni dawa inayotibu nini. Ukweli hilo alikuwa anajua yeye tu. Walishuka juu ya mti na kuelekea pale ambapo wale ndege walikuwa wamegeuka na kuwa fisi. Mzee Junge alitoa kichupa cha dawa kwenye mfuko wa shati akamwagia katika eneo hilo. Baba, kwani hiyo dawa ni dawa ya nini? Aliulizwa vile mzee Junge na mwanae. Hii nimeweka tu kusudi wale fisi tuwaue kiulaini kabisa, na ndio watakuwa ni mwisho wao kuniibia nyama yangu hapa, alijibu vile huyu mzee, na huku alikuwa anarudisha kichupa kwenye mfuko wa shati. Sawa baba, basi tuanze kuwafuata. Tuende, shika vizuri hiyo mikuki sawa. Walianza kuwafuatilia kwa nyuma tu wale fisi. Wale fisi walikwenda kwenye moja kati ya kichaka na wale swala wakaanza kuwala bila kujua kwamba walikuwa wanafuatiliwa na mzee Junge pamoja na mwanae. Baba, wale pale nirushe mkuki ama unapiga na gobore? Aliuliza vile kijana wake. Ngoja niwapige kwanza na gobore. Mzee Junge aliseti gobore lake akahesabia 1, 2, kufika 3 aliachia risasi. Risasi ilimpata mguuni fisi mmoja, yule ambaye hajapigwa alitoka mbio pale pale, wakaanza kukimbia. Tayari mzee Junge alikuwa ameshaseti tena gobole lake. Walivyoanza kukimbia tu akashuti tena. Safari ikampata yule fisi ambaye alikuwa hajapigwa mwanzo. Kupigwa kwao kwa miguu haikuwafanya waache kukimbia. Walijitahidi vile vile tu kukimbia ingawa walikuwa na maumivu. Mwanangu, twende sasa tuwakimbize hawa, hawafiki mbali kabisa hawa, alizungumza vile mzee Junge. Sawa baba, twende. Wote kwa pamoja walianza kuwakimbiza. Wale fisi walikimbia mpaka mmoja kati ya kichaka, wakafichama. Wakiwa wamefichama wakaanza kuhisi harufu ya binadamu. Walipeana ishara wanayojua wao. Mara baada ya kama dakika 5 wakaanza kupiga makelele. Tayari mzee Junge pamoja na mwanae walikuwa wameshafika katika eneo hilo.
Walifichama na kuanza kuandaa mishale ya kuwafyatulia wale fisi. Wale fisi nusu nusu yao wakafanikiwa kufika moja kati ya kichaka ambacho harufu ya binadamu ilikuwa inatokea. Ni kelele tu ambayo ilikuwa imetoka kwenye kile kichaka. Masikini ya Mungu, na kumbe alikuwa ni bibi yake na Nasra. Zile kelele mzee Junge na mwanaye walizisikia vizuri kabisa. Wakaanza kusogelea kile kichaka kwa kunyata. Kelele ambazo Bi Nasra alikuwa anazipiga wale fisi waliona kama walikuwa wanaitwa wao, ndio kwanza wakazidi kusogea. Bi Nasra alipoona zilikuwa zimebaki hatua 5 tu wamfikie, akaanza kukimbia. Masikini ya Mungu, hakumaliza hata mita 4, fisi wakawa wameshamzunguka wote. Nguvu za kuwapiga hakuwa nazo kabisa. Alianza tu kumwomba Mwenyezi Mungu kusudi ampokee huko ambako anaelekea. Fisi walimwangusha chini na ile wanaanza tu kunyofua moja kati ya sehemu zake za mwili. Akasikia mlio wa risasi pale pale Bibi Nasra. Fisi mmoja alianguka chini, dakika moja mbele mlio ukasikika tena, na fisi mmoja pia alikuwa amebakia akaanguka chini pale pale. Asante Mungu, alizungumza pale Bibi Nasra, na huku alikuwa bado tu yuko pale pale chini. Mzee Junge pamoja na mwanaye walikwenda pale ambapo alikuwepo Bibi Nasra. Wewe ndio umewatuma wafisi, si ndio manake? Aliuliza vile mzee Junge, na huku alikuwa anamnyoshia mkuki Bi Nasra. Hapana, sio mimi. Ni nani sasa? Hebu inuka hapo. Bi Nasra aliinuka na huku alikuwa na maumivu makali kweli kweli. Hey, yani kumbe wewe ni Kijumile? Yani kumbe ni wewe? Alishangaa kweli kweli mzee Junge mara baada ya mtu ambaye alikuwa anainuka kumtambua kwamba alikuwa ni Kijumile. Ndio, ni mimi, nashukuru sana kwa msaada wenu. Sasa huko porini bibi ulikuwa umefuata kitu gani? Aliulizwa vile Bibi Nasra. Huko nilikuja kukusanya kuni. Bibi Nasra alieleza kila kitu na mwisho wa siku alihitimisha kwa kushukuru. Na huyo mwenyekiti anawezekana kabisa ndio mchawi mwenye hawa fisi hawa. Alizungumza pale mzee Junge mara baada ya kuambiwa kwamba mwenyekiti pamoja na mtu mwingine walikuwepo katika msitu huo. Atakuwa ni huyo huyo kweli. Bibi Nasra naye alichomekea vile. Kama ni wao basi tutasikia msiba tu, kwa sababu fisi wao wote wamekufa. Na kama wao wamekufa basi lazima nao pia watakufa. Ni kweli kabisa. Mtoto wa mzee Junge alimbeba Bibi Nasra na kisha wakaanza kurejea huko kijijini. Mwenyekiti pamoja na mwenzake mara baada ya kumkosa Bibi Nasra huko msituni, waliamua kurudi zao tu nyumbani, na ukweli ni kwamba wao ndio walikuwa wanamchezea mchezo mzee Junge kupitia fisi wao wa kishirikina. Ilipofika saa 5 za usiku, waliwatuma fisi wao msituni kuchukua kitoweo cha mzee Junge. Walivyokuwa na watuma wakaenda kuchoma nyumba ya Bibi Nasra wakijua kwamba atakuwa ndani. Dakika 8 ndizo ambazo alikuwa ametumia kuchoma nyumba ile wakijua kwamba bibi huyu alikuwa ndani, na kumbe ukweli ni kwamba yule bibi alikuwa bado kule kule msituni. Huyu atakuwa ameshakufa tayari kwa moto kama huu, atakuwa amekwenda huyo, alizungumza pale mwenyekiti, na ukweli alikuwa anarudi kwao tu sana, atakuwa ameshapotea huyo, halafu ili eneo tutamiliki sisi, au unasemaje? Hiyo lazima kabisa hiyo. Walikuwa wanazidi kuzungumza vile. Walipofika nyumbani kwao waliona wale fisi wao walikuwa wajarudi na nyama. Wakaingia ndani kuangalia mitambo yao, wakaona mitambo yote ilikuwa imeharibika. Mwenyekiti nguvu zikamwisha kabisa, alianguka chini pale pale. Alianguka kwa sababu kontrol ya uchawi wake tayari ilikuwa imeshakufa yote kule msituni. Hata rafiki yake alipoingia naye ilikuwa ni vile vile, alianguka na kupoteza fahamu kabisa. Usiku ule wale walipelekwa zahanati, lakini walipofika nesi wa zama akawaambia wale ambao wamewapeleka kwamba ndugu zao tayari walikuwa wamefariki, kwa hivyo warudi tu nyumbani. Na hivyo ndivyo mwenyekiti pamoja na mwenzake walivyopoteza maisha kwa laana ya kuwafanyia wenzao ubaya. Mungu alikuwa amejibu maombi ya wale ambao walikuwa wanafanyiwa ubaya, ambao ni Bibi Nasra pamoja na Mzee Junge. Hata walipofika nyumbani na kusikia taarifa za msiba wa mwenyekiti na mwenzake, hata hawakushangaa kabisa, kwa sababu tayari kule polini walinzi wao ofisi walikuwa wameshauawa. Bibi Nasra akataka aende kwake, lakini Mzee Junge alimkatalia na kumwambia kwamba akae pale pale mpaka afya yake itakapoimarika. Alikuwa anamshukuru Mungu tu na kumwombea mjukuu wake aishi na watu vizuri. Madam Nuru pamoja na familia yake walikuwa wanazidi kushangaa Ule mwanga ulikuwa unazidi kung'aa kweli kweli, na kitu ambacho kilikuwa kinazidi kuwachanganya ilikuwa ni Nasra kuanza kubadilika kutoka kuwa mdogo mpaka kuwa mkubwa. Nasra alipendeza sana mara baada ya kubadilika. Alimchukua paka wake na kumkumbatia na kisha alianza kuwatazama Madam Nuru, Sasha pamoja na mume wa Madam Nuru. Mume wa Madam alikuwa anazidi kudokoa tu macho na Sasha yeye alikuwa anataka kukimbia. Madam Nuru ujanja wote uliisha pale pale, hata ule ubabe wake uliisha kabisa. Siku hiyo alimkumbuka Mungu wake Madam Nuru. Alijikuta alikuwa anapiga magoti mbele ya Nasra. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 16. Mimi naitwa Felix.